Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika eneo la tukio, ikiwa kwa siku ya leo tupo katika holi la Dolphin ndani ya Shehia ya Bopwe katika shughuli hii ya wajasiriamali mbalimbali katika jimbo la Gando, lakini ndani ya shehia nne tofauti, na si nyingine ni shehia ya Fundo, shehia ya Junguni, shehia ya Ukunjwi pamoja na shehia ya Gando wenyewe. Kama mnavyoona watazamaji wetu, holi la Dolphin limejaa wajasiriamali tofauti, lakini ukumbuke kwamba lengo kuu ni mbunge wa jimbo la Gando kuja kusikiliza changamoto kutoka kwa wajasiriamali. Jina langu ni Sada Swale Kombo, nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha, na twende moja kwa moja na tukawasikilize wajasiriamali hawa tofauti tofauti katika shehia tofauti tofauti, wana nini ya kuzungumza kuhusiana na changamoto zinazowakwaza.
Alia kilio cha kombe na panga, hatuna wa kuwauzia watoto, twawazalilisha, hawapati kusoma chuoni wala skuli. Siku nyingine waja mpaka raha watoto jia la Ukunjwi, watoto wenyewe wana miaka 12 kuuza kombe. Je, njiani twakijua kitakachowatokea eh? Skuli wakosa, chuoni wakosa. Kwa hiyo mtutafutie tajiri wa kununua kombe na kununua panga, ndio uvuvi tunauvua Gando, hatuna matajiri. Na la pili, bibi wa Fundo aliyokuja na kilio cha mwani, mwani mdogo tununulie 1200, mwani mkubwa 500,000.
Naomba uongozi wa jimbo pamoja na Mheshimiwa Action, kama wavuvi tutafutiwe nyenzo kwa njia aina yote ya mikopo nafuu bila masharti, ili tupate kujiendeleza katika kazi yetu hii, sekta yetu ya uvuvi, kwa sababu sasa hivi utakuta mtu anataka ule mtumbwi unamshinda kwa ile hali ya umaskini tulionayo. Kwa hiyo hili naomba tupatiwe mikopo rahisi ama bila masharti migumu, tuendelee kujiendeleza kwa masuala ya uvuvi. Swala la pili, kama alivyozungumza kidogo, ni kwa ufupi tu, soko la samaki hatuna kama soko la Fundo. Tunamvua samaki mpaka tunarudi nyumbani, hatuna pa kumuuza. Kwa hiyo hili tunaomba atufanyie haraka ili tupate pa kuhifadhi samaki. Swala la tatu, Mheshimiwa alituahidi kutupatia kituo cha afya kina mama cha wazazi, nakumbuka. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo limetutia changamoto sana, kwa sababu sasa hivi wazazi wanapelekwa kule, bora tuseme kitu nyamaze kimya, lakini mwenyewe wajua. Kwa hiyo Mr. Action, ili tuahidi, tunakuomba tufanyie kazi hii haraka kwa kina mama na wao wajisikie. Fundo tulitangaza dunia kwa masuala ya hifadhi ya pweza kwa Zanzibar, mimi nasema Zanzibar nzima tulitangaza Zanzibar duniani kwa masuala ya hifadhi ya pweza, lakini ndani ya hifadhi yetu hii bado hatujaboreshewa vitendea kazi vya hifadhi kama vyombo vya ulinzi, vifaa vyake. Kwa maana hiyo inakuwa sisi tunalinda kwa miguu tu wakati maji yako nje, lakini maji yakitoka hatuwezi kwenda kulinda. Kwa maana uharibifu ndio tunafanywa uharibifu mkubwa sana.
Lakini nafurahi sana kuona majeukizi wanaotubana wamewekwa kando na waliopo wako tayari kufanya kazi bega kwa bega. Hii tusemeni hongera. Hii tusemeni asante sana. Nasema jamani, baa haiondoke ila kwa baa. Tushadanganywa, tushapodanganywa, tushaambiwa, tushapoambiwa, na yeye twantizama ukali wake ndani ya miaka 5. Iwapo atatufanyia mema, tuko pamoja naye bega kwa bega. Iwapo tutakubaliana, tuko naye bega kwa bega. Lakini akirudi nyuma, na sisi bini turudi nyuma. Lakini hatuombi hayo. Salimu ni mtoto wetu, Salimu ni mwenetu, Salimu tumelea ndani ya migongo yetu. Kwa vile jamani, kama ni maendeleo, lengo si hoja ya mtu. Tunachohitaji hususan jimbo la Gando ni maendeleo yatakayotutoa kwenye umaskini huu tuliokuchanyana. Mheshimiwa, ni maskini tuliolete. Kila mmoja ana hapa na ruzuku hapa. Kila mmoja hapa ni ana ruzuku, na hata ruzuku moja haipo, lakini kila mmoja ni njaa. Twatokana na njaa twende kwenye uchumi buluu.
Mtazamaji wetu, kama ulivyoweza kuwaona, hao ni wajasiriamali kutoka katika shehia nne tofauti, kama mlivyoweza kuwasikia wakiweza kutoa changamoto zao mbalimbali zinazowakwaza. Lakini pia na tuende moja kwa moja tukamsikilize mjumbe kamati binafsi kupitia jimbo la Gando, ana nini naye la kuzungumza kuhusiana na hafla hii.
Kwamba nafikiri dhamira ya mbunge wetu tumeiona, ana dhamira ya ukweli.
Kutaka kutusaidia na kuleta maendeleo jimbo la Gando. Kwa hiyo kinachohitajika ni kujiongeza wenyewe sasa. Ni kujiongeza na kujiongeza wenyewe. Amezungumza mwanzo kwamba tuvunjeni haya makundi makundi haya, kwamba masuala ya siasa amemaliza na dhamira ya viongozi wetu tayari tunaiona. Kwa hiyo tuvunjeni makundi ili tuweze kufanya kazi. Lakini tu niwakumbushe tena kitu kingine kwamba kama alivyosema mbunge, pesa zipo na lengo ya hizi fedha ambazo zipo ni kusaidia watu makundi makundi, kwa sababu watu shida mmoja mmoja hapa. Nafikiri licha mbunge kama mbunge, hata serikali haiwezi kumaliza changamoto za mtu mmoja mmoja. Na tunapozungumzia maendeleo zaidi, serikali wana focus kwenye maendeleo ya kijamii, na kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu wezeshi ili jamii wenyewe waweze kufanya kazi. Kwa hiyo mbunge baada ya kuliona hilo amerudi kwa raia wake wa jimbo la Gando kuja kutafuta namna sasa ya kuweza kusaidia. Sasa mimi niseme tu kwamba yajayo yanafurahisha, kwa sababu hii hatua ambayo tumefika kwa kweli ni mfano, haijawahi kutokea hapa tushapofika tu, haijawahi kutokea tayari. Hayo walioanza kuyafanya haijawahi kutokea. Kwa hivyo mimi naona kwamba tumsapoti, tumshauri, alafu tuone tunafikia wapi. Na lengo kubwa amesema yeye mwenyewe, tunapunguza ile kulia sana, kwa sababu kuna shida zinakuwa zinakuja. Sisi ambao tuko pamoja naye tunakuwa tunaona shida kidogo. Mtu anapiga simu yuko Dodoma, mpaka simu ya 5,000 ya 10,000 ya kitu gani, inakuwa ni shida. Kwa hivyo mwisho manake tutasema kwamba hafai ama hatusaidii, lakini kumbe tunachokiona ni shida moja moja. Lakini madamu kashakuja na nia safi, tujipange sasa.
Kama mlivyoweza kumuona, huyo ni mjumbe kamati kupitia jimbo la Gando, naye alivyoweza kuzungumzia machache kuhusiana na hafla hii ya wajasiriamali. Na twende moja kwa moja tukamsikilize mtaalamu wa uchumi wa buluu, ana nini naye ya kuzungumza kuhusiana na harakati hizi za ujasiriamali.
Lakini kwa kupata bahati ya kuwa na mbunge kijana ambaye anaangalia zaidi maslahi yetu, kwa sababu wabunge wengine hawana maarifa ya kufikiria watu wao. Wao wanatazama watu wao wa karibu, wakawapa fedha wakatia mifukoni mwao, wananchi wakashindwa kupata shughuli za kujiongezea vipato vyao kwa ajili ya maslahi yao na maisha yao. Kwa hivyo sisi watu wa Gando ni watu wenye bahati sana, na naamini kwamba tutaitumia fursa hii ya kuwa naye katika kuimarisha shughuli zetu za kujipatia riziki, hususan kutokana na hii uchumi wa buluu ambao unapigiwa kelele, unapigiwa chapuo hivi sasa. Nafikiri kwamba kwenye jamii zetu hivi sasa wengi tunafikiria uchumi wa buluu ni ugumu wa maisha. Hapana. Uchumi wa buluu kwa maana yake ni matumizi endelevu ya kutumia rasilimali za bahari kwa ajili ya kuhakikisha kuinua vipato vya wananchi, lakini pia vile vile kwa kuzingatia utunzaji wa mazingira. Maana yake ni kwamba tuwe tunatumia bahari kupata samaki kwa kuvua, tuwe tunatumia bahari kufuga mazao ya baharini kama vile kaa, samaki, majongo bahari, mwani, lakini pia vile vile tuwe tunatumia bahari kuiunganisha shughuli za uvuvi pamoja na utalii, kwa sababu watalii wanakuja na wengine wanakuja kuangalia katika matumbawe yetu. Sasa tukiunganisha vizuri baina ya maeneo haya mawili, tukihifadhi mazingira yetu, watalii watakuja kuangalia matumbawe, lakini ndani ya matumbawe samaki watazaliwa, watavuliwa na wavuvi ambao wanapatikana katika eneo lile. Lakini pia vile vile matumizi mengine ya bahari kupitia uchumi wa bluu ni kutumia rasilimali zilizomo za gesi na mafuta. Nafikiri tunafahamu kwamba serikali hivi sasa ipo katika hatua za kutafuta gesi asilia na mafuta, na kuna viashiria vya uwepo wa nishati hizo, na matumaini yetu kwamba serikali itatumia vizuri rasilimali hizo kwa maslahi ya nchi na wananchi wake. Lakini pia vile vile kitu kingine kinachopatikana katika uchumi wa buluu ni kutumia bahari kama njia ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Maanake katika baadhi ya nchi wanakuwa wanaruhusu bandari huru. Maanake nchi nyingine zinakaribishwa kuleta mizigo yao, na ile mizigo inafanya biashara katika nchi ile, na ikitoka sasa ile mizigo, ndio wale wanaokuja kununua mizigo wanatoleshwa fedha kidogo za uendeshaji, na hatima yake ajira na ukuaji wa kiuchumi wa nchi husika unapatikana.
Mtazamaji wa Online TV, kama mlivyoweza kumuona, huyo ni mtaalamu wa uchumi buluu, Akiweza naye kuzungumza mengi kuhusiana na harakati hizi za kujishughulisha binafsi. Na twende moja kwa moja tukamtizame mbunge wa jimbo la Gando kwa jina la umaarufu ni Mr. Action. Huyo ana nini naye ya kuzungumza kuhusiana na wito wake huu leo wa wajasiriamali katika shehia tofauti?
Naamini katika hadhira hii wako watu wa aina tofauti. Wako wakulima, wako wavuvi, wako wajasiriamali wa vitu vingine. Nadhani inshallah labda nitasikiliza kutoka kwenu kwa baadaye, lakini nataka niwaambie msikate tamaa, endeleeni kwa pale pale mnachokifanya, na inshallah sisi viongozi wenu kuanzia ngazi ya majimbo, lakini pia hata ngazi ya wilaya, ya mkoa na serikali kuu kwa pamoja tuko pamoja na nyinyi kwa kuwasikilizeni na kuweza kutatua kero zenu insha Allah, ili tuweze kufikia malengo, sote tufurahie matunda ya taifa letu. Jamani, juzi nilikuwa nimetoka ndani ya jimbo hili kuelekea katika kisiwa cha Unguja kwenda kufanya mazungumzo na benki ya NMB kuwaomba kwa ajili ya maslahi ya watu wa Gando. Walikubali na wakasema, Salim, nenda kaonane na wakulima wa chumvi, wafugaji majongoo, wakulima wa mwani, wavuvi, wakulima matikiti, wakulima mboga mboga, wasikilize wanataka nini, kisha njoo kwetu ili tuje huko Gando sasa tuwasaidie kabla ya mwezi huu kufika katikati. Piga makofi kwa NMB. Fursa hii ya benki ya NMB imetoa kwa mbunge wa jimbo la Gando tu mpaka sasa hivi. Gando mna bahati ya mtende. Mnapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kipindi kirefu toka mlipomaliza kunisomesha skuli, sababu naamini wamo wazee wangu walionihimiza humu nende skuli, ukiacha wazee walionizaa, wako wazee hapa walionichangia kiasi fulani, wamo humu na waona, sitaki kuwataja tu majina. Wako watu walionisomesha humu. Mimi niliondoka hapa Pemba na Gando ilikuwa sipo. Sasa mimi licha ya kwamba ni mbunge, kero zenu mnazijua nyie zaidi kuliko mie. Na mimi sijawahi kuwa mkulima kwa kusema ukweli, na kijembe nilikuwa sikipendi toka zamani. Kwa hiyo leo mkutano huu tunataka mutuambie nini munakitaka kutoka kwa mbunge. Na nataka niwaambie, mtakachosema ndicho tutakachowapatieni. Hatujali wingi wenu, na wingi wenu kadri mnavyokuwa wingi ndio mnapopelekea mafanikio ya haya ambayo tuliyaletea hapa leo. Mimi nafahamu tuna changamoto ya soko, tuna changamoto ya vitendea kazi, tuna changamoto ya capital, yani mtaji, si ndio jamani? Lakini sitaki kuwasemeni. Maana mtu mwingine hapa utasema, nataka nikupe mtaji, kumbe hana shida ya mtaji. Yeye ana shida ya wapi baada ya mazao yake kuyazalisha, wapi atapata soko. Sasa shura hizi toka enzi za mitume ndio zilikuwa zinaleta tija. Sasa tutakapokaa shura tukaweza kujadiliana matatizo, ndio tutakapoanza hapo kuyatatua matatizo. Leo hapa ilikuwa nije na watu wa benki ya NMB, lakini nikasema nyie tulieni, niacheni mie nende. Nitakapokuja na ripoti ya watu wa Gando sasa ndio mtakuja. Sasa nyinyi mtakaosema tuleteni hawa watu kesho, kesho kutwa, watu wako tayari. Na tunataka tufanye kitu kabla ya sherehe za Mapinduzi, na hiyo ndio siri, na nilikuwa sitaki kuwaambieni. Ili sasa ikibidi kama kuna mtu hapa na kiwanda chake tunakiwezesha kije kifunguliwe na rais ndani ya jimbo la Gando. Moja ya kadhia ambayo leo naondoka nayo hapa ni suala la vyeti vya kuzaliwa kwa watoto. Hakika limekuwa linawatesa sana wazee wetu, wanakwenda wanarudi, mtu miaka 7 anakwenda anarudi hapati cheti cha kuzaliwa. Mimi kama mbunge wa jimbo la Gando leo nimetoa tamko mbele ya hadhira ya watu wa jimbo la Gando kwa nafasi nilionayo ya kuwa mwakilishi wao, watu wote waache mara moja kwenda sehemu inayotozwa vyeti vya kuzaliwa mpaka pale tutakapolipata jibu rasmi namna gani tunaweza tukapata vyeti hivi kwa urahisi zaidi na kwa uwepesi bila kwenda kumpotezea muda. Wiki nzima mtu anakesha pale ofisini anasubiri cheti cha kuzaliwa, baada ya arudi bondeni aende akalime mpunga na tikiti, yeye anakesha kutafuta cheti cha kuzaliwa. Na waomba wananchi wa jimbo la Gando wa stop kwa haraka sana, kuanzia leo asiende mtu Katika mamlaka inayotoa vyeti vya kuzaliwa kudai cheti cha kuzaliwa, mpaka mimi na mwakilishi tutakapokwenda kuuliza kulikoni, kuna tatizo gani.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kumuona, si mwingine ni Mr. Action, ni mbunge wa jimbo la Gando, alivyoweza kuzungumzia kuhusiana na changamoto hizi za wajasiriamali, lakini pia akagusia na kuhusiana na changamoto hii ya kutopata vyeti vya kuzaliwa kwa wananchi wake wa ndani ya jimbo la Gando. Mtazamaji wa Online TV, ukumbuke kwamba leo ni ukumbi wa ndani ya holi la Dolphin na lengo kubwa ni kuhusiana na wajasiriamali hawa kuweza kutoa changamoto zao. Mimi wako Sada Swale Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha. Usikose kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.